Nilikuwa nataka kuongelea hii story ya Somaliland, lakini mimi nitaichukulia tofauti. Mimi sitaongea vile wenzangu wanaongea. Hawa mandugu zetu wale tunakaa nao haswa hizo site za Mandera ni mandugu zetu na wengi wao pia ni Wakenya. So mimi nilikuwa naomba Wakenya wenzangu, mtu akiongea mbaya kuhusu jamii, chukulia huyo mtu personal, wacha kuchukua jamii yote uchumuishe pamoja, kwa sababu ule msichana wakati aliongea, aliongea yeye. Ndio maana hata polisi wakienda kushika walishika yeye, hawakushika Wasomali wote. So tusichukue statement ya mtu tujumuishe jamii yote ndani. Wasomali tunakaa nao hapa, wao wenzetu hao Maoria, wengine tunafanya nao kazi hapa, wengine hata wanasaidia wasichana wetu kazi huko Eastleigh kufua kama manguo.
Hao ni Waganda wamepewa kazi.
Kuna Waganda, kuna Wakenya wanafanya kazi huko na wanafanya mpaka wasichana wetu pia wanapata kazi. Lakini sasa mtu mmoja hawezi fanya tuchomee jamii yote jumla. Mimi kwa maoni yangu, kama mtu amekosa, kama wewe ni Mkikuyu na wewe umeiba, wadeal na wewe individual. Kama wewe ni Karanja, wadeal tu na wewe kama Karanja. Kama wewe ni Oria na wewe ndio umekosa, wewe beba tu msalaba wako, usibebee jamii ingine msalaba. Hiyo ndio maoni yangu. Hiyo mambo ya kujumuisha mtu mmoja tufanye sasa tulete ni jamii moja imefanya hiyo kitu, si mzuri. Kwa kila tribe kuna mwizi. Sisi penye tunatoka Western kuna wezi, Central kuna wezi, lakini hatuwezi sema watu wote wa Western wanaiba. Tushike mtu mmoja tu yule mwenye ameongea, huyo ndio ataenda kujibu mashtaka. Memaliza hiyo. Nataka kuongelea hii.